Umeshawahi kusikiaga mtu ana msongo wa mawazo? Depression. Watu wengi wanaopata depression ni masauti wanasikia ya kipepo. Wala hata sio ugonjwa wa kibiolojia, wanakwambia ataanza kukanseliwa. Huwa ni pepo, ni anasikia sauti za mashetani. Kuna baadhi ya watu wamekuwa maskini mahali pamoja kwa sababu ya hofu. Kumbe ile biashara angeifanya angefanikiwa, lakini tayari ana hofu hata ya kujaribu, na hiyo hela anaishia kuila. Ana hofu ya kuanzisha kitu, ana hofu ya kujenga, ana hofu ya kila kitu ambacho anakiona kwenye maisha kwake. Hofu inakuwa imetawala. Ni sauti za kishetani. Imani ni sauti ya Mungu. Hofu mara nyingi ni sauti ya shetani. Ayubu anasema katika Ayubu 3 mstari wa 25, anasema kile ninachokionea hofu kinanikuta. Lolote niliwazalo kwa hofu au nikaingiza hofu ndani yake, tayari hilo jambo linanikuta. Nikiona hofu na mauti, mauti inanikuta. Nikiona hofu ya magonjwa, magonjwa yananikuta. Kwa nini? Hofu ni sauti ya uovu yenye lengo la kumfanya mtu aendelee kukaa mahali pamoja au mtu akaharibikiwe. Ayubu anakataa sasa kuona hofu, kwa sababu kile chochote anachokionea hofu ndio kinamkuta. Mtu anaona hofu ya kodi ya nyumba, ndio kodi inafika ana, kwa sababu alitanguliza hofu. Aliambiwa na shetani, hutoweza kulipa kodi ya mwaka huu, hutoweza kulipa kodi ya miezi hii. The moment anareceive ile sauti na kile kitu kinamkuta. Alianza na kuwaza, tayari moyo wake ukapokea sauti za kigeni ambazo zikaenda kumfanya akae mahali pamoja. Unanisikia? Twende Zaburi ya 14.
Biblia inasema mzalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu.
Sema jumla ya mawazo yake hakuna Mungu. Kwana mawazo tu yakiwa hayana Mungu, tayari yana provoke sauti ya kipepo kuingia kwenye mawazo. Yanaanza kukushawishi kufanya vitu vibaya. Yanaanza kukushawishi kuingia kwenye uharibifu. Evil voice. Sema sauti za uharibifu.
Sauti za uharibifu.
Kwa watu wengi wanaingia kwenye uharibifu wa vitu vingi kwa sauti. Napozungumzia sauti, sio hii tu naongea. Kwenye ulimwengu wa roho nishawahi kukuambia mawazo yako kwenye ulimwengu wa roho ni sauti. Hofu ni sauti. Inakaribisha baadhi ya viumbe, ni sauti za kuzimu. Ndio maana Biblia inasema tukiziangusha fikra na mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya Kristo. Kwa chochote ambacho kinajiinua kinyume na neno la Mungu kwenye maisha kwako, ujue ni uharibifu. Ayubu anasema chochote ninachokionea hofu kinanipata. Wewe hautopataga msongo wa mawazo katika jina la Yesu.
Amina.
Usiogope, una Mungu.
Amina.
Usiogope, una Mungu.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.